Unaweza kumwasi Mungu kwa mawazo, kwa matendo, kwa maneno, kwa kuona, kwa kufikiri, hata kwa kutamani, muda mwingine hata kwa kutembea. Kwa hiyo kama Mkristo ni lazima kila siku utubu, unaona? Na ndio maana katika sala ya Baba Yetu ambayo Yesu alisema kusoma kwenye Mathayo 6, anasema Yesu kwamba mkisali msali hivi. Anasema kwamba mseme Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako. Hivyo pale kuna andiko linasema kwamba utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo Yesu anajua kabisa kwamba sisi kama wanadamu tunafanya makosa, lakini tunayo sababu ya kwenda mbele za Mungu kumwomba Mungu toba. Na utajiuliza kwa nini napaswa kutubu kila siku wakati jana nilitubu, juzi nilitubu, sasa hivi saa 6 nimetubu, sasa hivi saa 8 nimetubu. Kwa sababu wewe ni mdhaifu. Unaweza udhaifu wako ukaonyesha kwa kufikiri, pengine kwa kusema, hata kwa kutembea. Unaona, hata sisi ambao tunaposti video kama hizi YouTube ambazo tunamzungumzia Mungu, unaweza ukamkosea Mungu pengine hata kwa kuweka tu ile thumbnail ya juu ya video, inaweza ukamkosea Mungu. Na unaweza usijue kama nimemkosea Mungu, lakini unakuta baadaye Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba toa hiki kitu, toa kile, unakuja kugundua ilikuwa ni dhambi. Kwa ndio maana sisi kwenye macho yetu tunaona ni sawa, lakini inaweza isiwe sawa. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wadhaifu. Sisi tunafikiria mambo ya saa 6 tu, unaona, lakini saa 8 hatuyajui. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati. Kusoma kwenye Marko 7 mstari wa 21. Kwa hiyo kwenye mioyo yetu kuna mawazo mabaya, kuna fikra mbaya, kuna upotofu mbaya. Na ndio maana ukimkuta mtu yoyote ambaye anamjua Mungu vizuri sana, lazima kwenye maombi aanze na toba, kwa sababu anajua kabisa kuna namna yeye ni mwanadamu anapungua. Atapungua tu, kuna namna, hawezi kuwa mkamilifu. Mkamilifu ni Mungu, unaelewa? Atapungua, ni lazima aende mbele za Mungu akatubu, unaelewa? Lazima atubu kwamba Mungu, naomba nisamehe. Unafikiri kwa nini Daudi alikuwa a man after God's heart? Ukisoma Zaburi zilizoandikwa na Daudi utaelewa. Daudi neno nisamehe lilikuwa ni neno rahisi sana sana. Kwenye kitabu cha Samueli wapi unaweza usione, lakini ukisoma Zaburi zilizoandikwa na Daudi utaona hata Zaburi ya 51 imeandikwa na Daudi. Utaelewa jinsi gani ambavyo Daudi alikuwa anaelewa kwamba yeye ni mwanadamu, anawezekana akawa hajakamilika, mpaka anasema kwamba nisamee uovu wangu toka tumboni kwa mama yangu. Kwa anatambua kwamba pengine hata kwenye kuumbwa kwake kulikuwa kuna uovu ambao yeye anaweza asiujue, lakini anamwomba Mungu amsamee. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametengenezwa na mtu ambaye Mungu amemuweka kwenye tumbo la mtu ambaye ni mdhaifu. Anaweza akawa amepungua kwenye kunena, kwenye kufikiri, kwenye kutenda. Kwa hiyo usijihesabie haki. Wewe kama mwanadamu kumtenda Mungu dhambi ni jambo rahisi sana ambalo unaweza usifikirie. Kuna watu ambao wanasema mimi sijazini leo, mimi sijui sina boyfriend. Unaweza usiwe mzinzi kabisa, usizini, lakini macho yako yanaweza kazini. Unaweza leo ukaangalia Korean dramas, unaona kabisa, unasema jamani mkaka ni mzuri, lakini umemtamani. Biblia inasema amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo unaweza usizini kama wale watu ambao wanaenda wanafanya uzinzi huko, lakini unaweza ukazini kwa macho yako. Unaweza usizini kwa macho yako, unaweza ukazini tu kwa hisia zako. Kwa hiyo usiseme kwamba oh, mimi sijafanya no. Unatakiwa utubu kila siku, kila saa, kila dakika, kwa sababu kuna namna tu ambayo unapungua. Lakini kitu cha pili, kwa nini unapaswa kutubu kila siku? Kwa sababu kuna maagano ambayo unaweza kuwa uliingia pasipo wewe kujua, lakini Roho Mtakatifu anakukumbusha. Usifikiri kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa anakukumbusha kitu ambacho kimetokea miaka 10 iliyopita, anataka ukikumbuke ukitamani. Hapana. Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 13, Yesu anawaambia kwamba nisipoondoka mimi hatakuja huyo msaidizi, ila nikiondoka mimi atakuja huyo msaidizi ambaye atawafundisha kuenenda katika kweli yote. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa kwamba Roho Mtakatifu anapokukumbusha jambo ambalo limetokea labda shule ya msingi au pengine limetokea labda sekondari au chuo, hamaanishi kwamba ulikumbuka ili upate hisia uanze kuumia. Anamaanisha kwamba kuna namna kwenye hili jambo ulimwasi Mungu, kuna namna kwenye hili jambo ulitenda kisichopendeza. Unaona? Kuna video ambayo nitaposti hapa, itapita, lakini kabla ya hii nimesema kuhusu nilivyokuwa high school, nilimfuata academic nikamwambia kwamba naomba unipe uhamisho.
Kwa ujasiri kabisa, nataka kuhama, sitaki kusoma hapa. Nilikuwa nimejihesabia haki kwa mambo mengi, lakini yule baba alitutuliza. Tulikuwa na marafiki zangu, akasema msikasirike, malizeni shule, someni tu kwa uadilifu. Mungu amenikumbusha hicho kitu sasa hivi nimemaliza shule zamani sana. Kwa nini? Anataka nitubie juu ya lile jambo. Kwa nini nijihesabie haki? Kwa nini nione kama mimi ndo nilikuwa nastahili? Ina maana katika wanafunzi wote mimi ndo nilikuwa nimeonewa. Si kweli. Na nilienda pale kusema vile kwa ajili ya pride and ego, kiburi ndo kilichokifanya niende pale. Kwa hiyo Mungu hajanikumbusha hilo ili kwamba nikae nalo, nijisifie nalo. Amenikumbusha ili nilitubie, ili niliseme kwamba ni jambo baya. Kwa sababu kama nikiliacha ili inaweza likatengeneza kitu hata kwa watoto wangu hapo baadaye. Kwa hiyo Mungu anakukumbusha au anakuambia utubu kila siku kwa sababu kuna namna ambayo unaweza kuwa umeingia maagano pasipo wewe kujua. Kuna maagano ambayo umeingia wewe huyajui, lakini Mungu anakuambia kila siku utubu ili Roho Mtakatifu akukumbushe juu ya hayo maagano utubu. Na ndio maana Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye haki anafanya nini? Ukisoma kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3 kwamba unaweza ukawa ni mwenye haki, ndio umemkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi kabisa, unaendelea na maisha yako mazuri, lakini unakuja kugundua kwamba umejengwa kwenye msingi ambao haupo imara. Ni kama vile injinia aanze kujenga nyumba kwenye msingi ambao uko imara, bila shaka huo msingi lazima utabomoka tu. Unaelewa? Yaani sio msingi, nyumba itabomoka na inaweza ikaleta madhara makubwa. Na ndio maana msingi ukitingishwa, nyumba haiwezi kuwa imara. Kwa hiyo wewe ni nyumba, msingi pengine uliwekwa na babu zako, hujui babu zako ulizaliwaje, ulipelekwa wapi. Kwa hiyo unavyokuwa unaendelea kila siku kutubu, Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba tubia na dhambi za babu zako, tubia na dhambi za baba zako. Kuna watu ambao wanasema mtu aliyeokoka hana laana, unaelewa, wanasemaga hivyo. Sasa nikwambie, inawezekana ikawa ni kweli na pia inawezekana sio ni kweli. Kwa nini Mungu alimwambia Danieli kwamba Danieli kwa nini alifunga kwa ajili ya mambo ambayo walitenda wana wa Israeli, mengine hata yeye hakuwepo wakati wanayatenda hayo? Ni kwa sababu Mungu alitaka aombe juu ya hilo, juu yake yeye mwenyewe na juu ya watu wengine. Kwa hiyo na wewe pia Mungu anaweza akakukumbusha dhambi zako kama unatubu kila siku, akakukumbusha dhambi za babu zako, dhambi za bibi zako, dhambi za shangazi zako, kwamba kuna mambo moja mbili tatu ambayo walifanya. Na ndio maana tulikuwa tunaomba sana, Mungu naomba unisaidie. Umesema unawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha 3 na cha 4 cha wale wanichukiao. Mimi ninayekupenda, naomba nijenge kwenye msingi wako, kwa sababu msingi wako ni msingi imara. Biblia inasema kwamba msingi mwingine hakuna awezaye kuweka isipokuwa ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11. Kwa hiyo utajuaje hayo? Anza 11, 12, 13, 14, utaelewa ninachokisema. Utajuaje yote hayo? Kama tu unatubu, kama tu Kristo yuko ndani yako, kama unamruhusu Roho Mtakatifu aoperate ndani yako, kama unajihesabia kwamba mimi si mwenye haki. Lakini kama ukiwa unaenda mbele za Mungu kwamba nitubu jana, nitubu juzi, nitubu kwa ajili ya dhambi za babu zangu, mi babu zangu wananihusu nini? Na ndio maana leo hii tukiona watoto wengine wanasema jamani, mtoto tabia zake kama za babu yake, ijapokuwa ameokoka, lakini ana behave kama sio mlokole. Kwa nini? Kwa sababu japokuwa ameokoka, Yesu amemuokoa, bado yule mtu yupo kwenye msingi ambao sio imara. Ndio maana Biblia inasema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki inabidi atengeneze ile misingi. Kwa hiyo unawezekana uko umeokoka kabisa, kwa hiyo unamjua Mungu, umeokoka, umemkubali Yesu, lakini tabia zako zinaendana na misingi ya babu zako. Labda nielezee kitu vizuri kwamba tabia zako zinaendana na misingi ya babu zako. Na ndio maana tunamuona nani, Ezekiel alienda katika njia nzuri, Manase alienda katika njia mbaya. Kwenye kitabu cha Wafalme ukisoma utasoma mwenyewe kwa muda wako. Lakini tunakuja kukuta Amoni, alikuwa anaitwa Amoni, alienda katika njia mbaya. Lakini tunakuja kumuona mfalme mdogo Yosia anaenda katika njia iliyo imara. Lakini ili Yosia aende katika njia iliyo imara, ni lazima avunje misingi ambayo iliwekwa na babu zake. Tunamuona Yosia anatoa nini? Anatoa mahali pa juu ambapo walikuwa wanaabudia wenyewe. Sijui mambo ya miungu bahari anaweka pembeni, sijui maasheri, sijui manini anaweka pembeni. Kule kulikuwa ni kufanya nini? Ni kutoa misingi. Unaelewa ile misingi. Yosia anaingia mpaka anaanza kutubu kwa ajili ya yale mambo ambayo baba zake wamefanya. Kwa hiyo watu kama hao wanajuaje hivyo vitu? Ni kwa kuto kujihesabia haki, ni kwa kutubu kila siku, kila saa, kila dakika na kila nyakati. Lakini pia pointi nyingine hapo nimeelezea sana. Lakini pointi nyingine, kwa nini unapaswa kutubu kila siku?
Kwa sababu ni lazima ukaribie utakatifu. Ili uwe mtakatifu, ni lazima ukaribie utakatifu. Na kukaribia utakatifu ni kwa kufanya, ni kwa kuacha mambo ya zamani. Kwa utaachaje mambo ya zamani? Ni kwa kuyaombea toba, kwa kwenda msalabani kila siku. Biblia inasema kusoma kwenye Marko 14 mstari wa 24, hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Tunatubu, tunaomba Yesu, naomba nisafishe kwa damu yako. Ili kusudi nini? Kusudi tuukaribie utakatifu. Kwa hiyo kila siku napaswa ukaribie utakatifu. Na ndio maana Petro anasema kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 kwamba ninyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa yeye aliyewaita ni nani? Ni mtakatifu. Lakini tutakuwaje watakatifu? Kama tunakubali kujishusha, kama tunakubali kutubu, kama tunakubali kuongozwa. Lakini wengi wanakuambia kwamba kama umeshatubu siku uliokoka, basi siku nyingine zote wewe ni msafi, unaendelea vizuri. Hapana. Sisi wenyewe tunajijua. Mimi mwenyewe najijua. Kuna muda naweza nikakaa hapa nikawa namuoza mtu ambaye alinikoseaga zamani, nasema yani yule, kwa nini alifanya vile? Lakini unakuta Roho Mtakatifu ananiambia tubu kwa ajili ya hicho ulichokisema. I remember one time nilikuwa naomba kanisani na mfungo wangu wa siku 7. Sija kusahau, nilikuwa mfungo wa siku 7 na kunywa uji tu jioni. Hapo tumbo yani zofri hali wanasema. Nikawa namuomba Mungu kwamba Mungu naomba unisaidie juu ya kitu fulani. Mungu akaniambia, nakwambia hivi, nipo katikati ya maombi. Mungu akaniambia, nakwambia hivi, anza kutubu kwa ajili ya mahusiano yako na marafiki zako ambao uliwahi kuwa nao. Nilishangaa kwamba Mungu siwezi, wao ndio wanatakiwa watubu. Mungu akaniambia usijihesabie haki, anza. Kwa hiyo nikawa najaribu kukwepa ile jambo. Unajua ile unaomba kwamba Mungu naomba unisaidie, naomba unipe kitu fulani. Unajikuta tunasema Mungu naomba unisamehe juu ya urafiki wangu na mtu fulani tuligombanaga. Yaani unajua ile kama vile unakinzana na Roho Mtakatifu. Sijui kama hicho kitu kimewahi kutokea na wewe pia. Utasema hapo kwenye comment kwamba unaenda ukawa umeenda kanisani kuomba juu ya jambo fulani, lakini Mungu anakukumbusha juu ya jambo fulani kwamba hili ndio ambalo unapaswa uombe leo. Na kanisani unaweza kusema tuombee ndoa, unakuta wewe umeanza kuombea wanafunzi mashuleni au umeanza kuombea dhambi zako ulizokuwa umefanya shuleni, Mungu akusamehe. Haya yote yanatokea vipi? Ili kusudi ukaribie utakatifu. Kwa hiyo unapaswa utubu kila siku, kwa sababu ni lazima ukaribie utakatifu kila siku, unaelewa? Lakini ili tufikie huo utakatifu ni lazima tukubali kusogea mbele za Mungu, lazima tukubali kutubu, lazima tukubali kwamba tunamhitaji Mungu kila siku, atusamehe, atufundishe, atuelekeze. Unaona, ndio maana Zaburi ya 139 inasema, Bwana uchunguze ujue kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Akimaanisha nini? Kwamba Mungu uchunguze ndani ya moyo wangu ujue kama liko jambo ambalo linanifanya kati yangu mimi na wewe kuwe kuna ukuta. Kwa kuna watu ambao mnaona kama mbona namuita Mungu, Mungu haitiki. Ni kwa sababu katikati yako kuna ukuta. Dhambi imekutenganisha na Mungu. Unaona? Yaani kila ukianza kusema fumbe macho uombe, unajikuta unawaza siku fulani niliiba, siku fulani nilizini, juzi nilimtukana fulani, sio juzi nilisema nini. Kwa hiyo unajikuta hapo hapo umeishiwa nguvu za kuomba. Na ukiona umeishiwa nguvu za kuomba, anza kuomba. Mwambie Mungu naomba unisamee. Mwambie Mungu naomba nisamee, naomba nisamee, naomba nisamee tena na tena na tena. Kwa hiyo kwa video yetu ni ya leo ni tu, tuonane siku nyingine. Tuombe. Tunasema asante Mungu uliye mwema, uliye mtakatifu, uliye mkamilifu. Asante kwa kutolea mwanao Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu sisi wenye dhambi Bwana. Mungu tunaomba kwa tusamehe dhambi zetu pale ambapo tumenena, tumefikiri, tumewaza au hata tumetembea Bwana. Naomba ukatusamehe, ukatuoshe, ukatutakase, maana umesema mwenyewe kwenye Marko 14 mstari wa 24 kwamba hii ni damu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi. Naomba damu ya mwanao Yesu Kristo iende katuoshe kwenye mifupa yetu, kwenye akili zetu, kwenye ufahamu wetu, kwenye kutembea kwetu na kula kwetu. Mungu, tukaukaribia utakatifu, tukaukaribia wewe, kwa sababu umesema kwamba unajivunia kwenye wale watakatifu walioko duniani. Naomba na sisi tukawe mojawapo ya hao watu. Mungu, katufundishe kushuka na kunyenyekea chini ya miguu yako. Ni katika damu ya mwanao Yesu Kristo aliyomwagika msalabani Bwana, nikiomba na kushukuru. Amina.